Wahenga walishasema usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Hapa walikuwa na maana kubwa sana. Pengine ukitusi na kesho ukahitaji kurudi pale pale ambapo ulipatusi juzi. Kifupi wanasema usinyee kambi. Pongezi siku zote haiwezi kutoka kwa adui kwenda kwa adui, na ikiwa hivyo tunaita unafiki wa kiwango cha juu. Ninachokijua mimi, pongezi hupeana wanaombeana mema, wasio na magomvi, ndugu, rafiki na jamaa. Ni wazi kwa sasa tunaweza kusema ni kama Feisal ameanza kujirudi na anajutia makosa yake kwa namna moja ama nyingine, ingawaje inakuwa ni vigumu kwa yeye kujitokeza hadharani kukiri ya kwamba alikosea na anaomba asamehewe, maisha yaendelee. Kama unavyojua, nature ya wanaume ni kupenda kushinda katika kila jambo, na hiki ndio kitu pekee ambacho kinatajwa kinaendelea kumtafuna kijana wetu. Hongera Yanga kwa ushindi ambao mumeendelea kuupata hata kufuzu nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mafanikio makubwa kwa klabu ya Yanga, ni mafanikio kwa taifa zima na wapenda soka kiujumla. Nitakuwa muongo nikisema sifurahii mafanikio ya Yanga, kwani siku zote nafahamu namna rais wetu Hersi alivyopambana na siku zote alieleza anatamani kuiona Yanga ikifika kimataifa zaidi. Katika hakika ndoto imetimia. Pongezi kwa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na wote wanaoisapoti Yanga na kuiombea mema. E bana, leo kijana wetu ameamka vizuri. Anatoa pongezi kwa klabu yake, si dhambi na wala si ajabu na haitokuwa kitu kigeni. Sehemu yoyote ambayo umedumu kwa muda mrefu lazima kutakuwa na mema, hata kama kuna mabaya, lakini siku zote haiwezi kawa ni mabaya matupu. Kwa maana hiyo, jambo hili ni jambo zuri na pengine hata anahitaji kupongezwa. Hatua ambayo klabu ya Yanga imeifikia ni hatua kubwa kitaifa na kwa wale wote wapenda soka kiujumla. Maoni yako ni yapi? Je, unamshauri nini kijana wetu? Arudi aombe msamaha, aombe radhi wa Tanzania, aombe radhi mashabiki wa kabumbu, mashabiki wa klabu ya Yanga ya kwamba aliteleza tu. Siku zote kukosea ameumbiwa mwanadamu. Yeye kama mwanadamu alikosea, lakini ametambua makosa yake na thamani ya kile alichokuwa akikipata, basi anaweza karejea na maisha yakasonga mbele. Nikisema asimame ambaye hajawahi kukosea na kuomba radhi, pengine asisimame hata mtu mmoja. Iweje tumnyoshee vidole kijana wetu ambaye bado ana ndoto kubwa, ana mengi ya kupambania taifa, ana mengi ya kujipambania yeye, ana mengi ya kuyafanya, na yeye anatazamwa kama kioo cha jamii. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kisha